Amen. God bless you. Nataka tupate kuingia katika mafundisho ya siku ya leo, na nataka tusome kwa sababu hiyo kitabu lazima at least we get somewhere. Book of Acts chapter number 9 now. We discussed chapter 8 in the morning. So we get to chapter number 9, but nitakuelezea kwa sababu kuna umuhimu, is an importance of reading the word of God. Very great importance. Na watu wengi tunalemewa kusoma Biblia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu unapata mtu ni kama novel unasoma ukilala. But we thank God that whatever we are discussing, we are learning something from it. Say amen.
Amen.
Sema amina. So, twende pale ili tupate kubarikiwa in Jesus' mighty name. Chapter number 9 now. Kuna mtu hajawahi soma the book of Acts yote akamaliza. Ni kweli? But once we read it together, there is even more understanding that God gives you. Praise the name of the Lord.
Amen.
So chapter number 9, we see Saul converted. We shall see Saul being converted. And we also see the same Saul who was preaching, who is preaching now. We shall see the same Paul who was against the gospel. Praise the name of the Lord. Mwenye tu alitesa waumini, tutaona na yeye akiteswa. Praise the name of the Lord. Let's go to chapter 9, verse now 1. Then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest. You see that? He went to the high priest and asked letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way. That term is very important. So that he found any who were of the way. Walikuwa wanaitwa the people of the way. Praise the name of the Lord.
Amen.
Who are these? We are talking of the believers and the apostles. They were people of the way. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ambao walikuwa wanatangaza injili, wanateswa, Sauli anawatesa. He was calling them the people of the way. So when you see that in the Bible, you know we are referring to the apostles, to the believers. The people, they were called the people of the way. Whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem. Awashike. Nakumbuka wakati huu he has letters from the high priest. High priest amempea ruhusa, amewezeshwa, anaweza kamata watu wa hiyo njia. Verse number 3. As he journeyed, he came near Damascus. I want you to see now, we are talking about how he got converted, how he became a believer. The Bible says, as he moved, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, "Saul, Saul, why are you persecuting me?" Akaangushwa, akaona mwanga, akaanguka. Na Biblia inasema ya kwamba akasikia sauti ikimwambia, "Kwa nini huwa unanitesa Sauli?" Verse 5, can you read verse 5 from your Bibles? Verse 5.
And he said, "Who art thou, Lord?"
He said, "Who art thou?"
And the Lord said, "I am Jesus, whom thou persecutest."
The Lord said, "I am Jesus whom thou persecutest."
Have you seen that? He says, "Who are you, Lord?" Kwa sababu aliamini mwenye anaweza fanya hivyo si mtu mchache. Because this man was something else. He was a ruthless guy. Mtu hakuwa anajali.
He persecuted, he caused havoc in the church. He didn't fear any man. He didn't fear any child. He didn't fear small or great. But at this time, the light has shone on him. Akapigwa na mwanga, akaanguka. At that time, he realizes this man who is talking must be greater than me. And that's why he says, "Who are you, Lord?" Then the Lord said, "I am Jesus, who you are persecuting. It is hard for you to kick against the gods." I want to see somebody to read for us Kiswahili. Na mtu na Kiswahili. NIV. Any verse number 5.
Akasema, "Unani wewe, Bwana?"
Akasema, "Unani wewe Bwana?"
Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unaye niudhi wewe."
Niudhi wewe.
Endelea.
Lakini simama uingie mjini, nawe 6.
Wewe tuko wapi? Hapana, imeisha hapo.
Amen.
Mstari wa 5, hebu soma tena.
Akasema, "Unani wewe, Bwana?"
Akasema, "Unani wewe Abraham?"
Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe."
Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Wewe.
Another version NIV. Wewe uko nyuma, uko na NIV.
Who are you?
Najua Biblia zenu.
Who are you, Lord?
Who are you, Lord?
Saul asked.
Aha.
I am Jesus, whom you persecuted, he replied.
I'm Jesus. Aha. He replied. Aha. Another version. Yako.
LB, the Living Bible.
Ehe.
Who is speaking, sir?
Aha.
Paul asked.
Aha.
And the voice replied, I am Jesus, the one you are persecuting.
Yes. I am Jesus. All right. Now let's continue. Verse 6. So he, trembling and astonished, said, "Lord, what do you want me to do?" Then the Lord said to him, "Arise and go into the city, and you'll be told what you must do." Imagine saa hii ni kipofu, haoni, anaambiwa amka, enda katika mji, utaambiwa kile utafanya. Naomba Mungu aanze kukutumia wewe tu. Huh? Some things mpaka uone hisi ya kawaida. Amen. Imagine Mungu anapiga mtu na upofu ili ambadilishe. Kuna watu hapa mko na mioyo ngumu, lazima Bwana akusukume mpaka karibu kaburi, uone kabisa nitaingia kwa kaburi, useme Bwana, unataka nifanye nini? Kama Sauli. Praise the name of the Lord.
Amen.
Akaambiwa nenda katika mji, utaambiwa kile lazima ufanye. Mstari wa 7 tusome pamoja. And the men who journeyed with him stood speechlessly, hearing a voice but seeing no one.
Not see anyone.
Imagine, kuna watu wale wa Sauli wanasikia sauti, wanasikia mtu anaongea lakini hawamuoni. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuendelee. Then Saul arose from the ground, and when his eyes were open, he saw no one.
See nothing.
But they led him by the hand and brought him into Damascus. 9. And he was 3 days without sight, and neither ate nor drank.
And cried.
Imagine siku tatu haukuli, haukunywi na hauna macho. Sight is very important. Kuona ni kitu muhimu sana. Sight is very important. Very important. Na watu wengi hapa kuna mambo hatuoni, tuliacha kuona. Spiritually we are asleep. Our eyes have been blocked. Hatuoni. A topic of another day. Let's go on. 10. Now there was a certain disciple at Damascus named Ananias, and to him the Lord said in a vision, "Ananias." And And he said, "Here I am, Lord." Na huyu si yule Anania mwenye alikufa. Sawa sawa. Huyu ni Anania mwingine. Usiseme sasa Anania, huyu Anania ni yule mwenye amefufuka. Hapana. This is another Anania, and this man feared God. Let's continue. And he said, "Here I am, Lord." 11. Read for me verse 11.
And the Lord said unto him, Arise,
Yes.
Go to the house of Judas Straight,
go unto the street which is called Straight,
Uh-huh.
and ask for a man called Judas named Saul,
inquire in the house of Judas for one called
House of Judas. Uh-huh.
for he is praying.
Tarsus, for prayer.
Do you see that? Arise, go to the street called Straight and inquire at the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he is praying. Verse 12, let's read together. And in a vision, he has seen a man named Ananias coming, in putting his hand on him so that he might receive his sight.
He had and placed
Hebu angalia such a thing. God is God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Imagine ashaonyesha Saul kile kitaendelea. Ashamuonyesha hata ataombewa. Na mwenye anamuombea na yeye ashaarifiwa na Mungu. Can you see confirmation?
Confirmation.
Anytime you need God to do something or there's something you feel you should take direction, please seek confirmation from the Lord. Please seek confirmation. It is very important to be what? To be certain of what you want to do. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wacha kusema mimi nilisikia na huko tu ndani nikasema nifanye. Hapana, seek for confirmation. People like Gideon. Gideon anaweka ngozi, karua, anakaweka hapo. Anaambia Mungu, nataka kujua kama nitashinda hii vita. Anamwambia wacha haka kangozi kapate umande na huko kwingine kusipate umande. Inakuwa hivyo. Anamwambia sasa Mungu usikasirike, lakini sasa floor ipate maji na ngozi isipate maji. A confirmation, a sign ya kwamba utashinda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usiende mahali ukiwa kipofu. Don't do things blindly. Why have businessmen lost money in the name of venturing into a business? Because these people got there blindly. They didn't ask for a sign. Shall we get into this business? Sema amen.
Amen.
Ama unaingia tu wewe. Wewe ni biashara tu, si ni pesa, unaingia tu. Don't dare. Ask God, shall I pursue this? Shall I do this? Praise the name of the Lord.
Amen.
Let's continue. Soma verse 13. Margaret verse 13. Huyo mwingine hivyo, tuendelee tusoma some kila mtu verse yake 13 na usome kwa sauti.
Lord, Ananias answered, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your saints in Jerusalem.
Imagine unatumwa kwa mtu, alafu mtu mwenye Mungu anakuambia unajua kile amefanyia watu. Sasa wewe uende kujifanya hapo ni intercessor. Na huyo jamaa ashapokea hata barua za kuweka watu kwa jela na kuwatesa wengine, kuwachapa, hata kuua. The same man who caused havoc ndiye Mungu anakuambia sasa na kutuma uamuke uende kwa Osama bin Laden, ama uende kwa hao watu wanashambulia wanadamu, ama hawa wanajitoa mhanga. These guys will kill themselves in an operation. Wanaamini, they believe that ukikufa you'll be given 7 virgins.
Yes.
That's what they believe. Na ni uongo. Mbinguni hakuna ndoa. In heaven there are no marriages unless there is another heaven. But the heaven I know scripturally, there is no marriage. Marriage ni hapa. Do you remember of this lady who was married by how many men? Aliolewa na wanaume wangapi?
7.
7.
Yes.
Alafu Biblia inauliza wakati wa ufufuo ataolewa na nani? Wewe ungejibu nani? Biblia inasema kwamba sitaki jibu yako, hujasoma Biblia. Biblia inasema katika siku hiyo hakuna kuoa ama kuoleka. Kwa hivyo walikuwa wanataka wamtege Yesu wamuonyeshe huyu si ameoleka. Ha? Lakini wanamwambia hapana, anamwambia in heaven there are no marriages. People are not given to marriages. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ndoa ni za wapi?
Amen.
Hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 14, back there.
And he has come here with authority from the chief priests to arrest all who call on your name.
Imagine, ako amepewa nguvu za kufunga wale wote ambao wanatangaza jina la Yesu. Imagine ukipita hapa ujikwae kidogo useme Jesus, unashikwa unapelekwa jela. Eh? Ama mahali kama hapo tunaenda upenea leo, pate ya kwamba mnatangaza Yesu, mnakuja mnafungwa, mnapelekwa gereza. There are places I know in Kenya where you can't declare gospel openly. I know some places. Huh? The Antichrist huwa wanaingia kwa kanisa, wanachukua vyombo, wanazichomea hapo nje mkiona. Alafu wanawatesa ama wanawachapa. And nothing can happen to them. Huh? Kwa sababu wako na backup fulani kama hii tunayoona ya the high priest. Tuendelee verse following.
The Lord said to him, "Go, because I have chosen him to serve me, to make my name known to the Gentiles and the kings and to the people of Israel."
Aha. Yes. Aha. Aha. Amen. Imagine anamwambia huyo Sauli mwenye mnasikia alitesa watu, huyo nishamchagua. This is God speaking. I have chosen him. Ako na assignment ambayo nimempatia, enda kwake. Praise the name of the Lord. Verse 17 says that Ananias went his way and entered the house, and laying his hands on him said, Brother Saul. Imagine. Your brother Saul, are you the one? The Lord Jesus, who appeared to you on the road as you came, has sent me that you may receive your sight and be filled with the Holy Spirit. Hebu tusome verse 18 pamoja. Immediately there fell from his eyes something like scales, and he received his sight at once, and he arose and was baptized.
Some and rose and was
19. So when he had received food, he was strengthened. Then Saul spent some days with the disciples at Damascus. Akiombewa, unajua scales ni nini? Kama zile za samaki zikaanguka kutoka kwa macho, zikaanguka chini. Hazikuwa zinaonekana, zilianguka. So there are people here with the scales. That's why there are opportunities you cannot see. That's why there are places the Lord has prepared for you, but you can never attain that standard. Why? You still have scales. May those scales fall off from this minute. Zianguke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa wakati huu tunaona Saul amekaa hapa at Damascus na disciples. But remember, wewe imagine huyu mtu uone mchawi ama mganga ama mwizi ameokoka. You don't trust them that fast, si ndio?
Yes.
You don't trust them that fast.
Yes.
So at this time hata wakikaa tutaona kwa maandiko, hata jamaa bado walikuwa na wasiwasi na yeye. Ama huyu jamani kujifanya anajifanya. Let's see. Verse 20. Immediately he preached Christ in the synagogues that he is the Son of God.
Jesus
21. Then all who heard were amazed and said, Is this not he who destroyed those who called on his name, on this name in Jerusalem?
and
And has come here for that purpose, so that he might bring them bound to the chief priests? 22. But Saul increased all the more in strength, and confounded the Jews who dwelt in Damascus, proving that Jesus is Christ.
more powerful but is the
Hebu angalia. Yule mtu alikuwa anapiga Yesu, sasa ndiye Anamhubiri. Wanasema huyu ni kututega, anatutega. Anataka kufanya nini? It's like when your enemy turns to be a very close friend to you. A very close friend to you. What will happen? Yule adui unasikianga huyo hata akipata anasemanga kwa njia zote anaweza kukuua. The same enemy becomes so close to you. What will happen to you? You'll be suspicious. Si ndio? Nasema huyu kuna kitu anataka. Na sana sana uhai yako, si ni kweli?
Yes.
So these guys became suspicious, they were amazed, they became fearful and also thought he was up to something. Let's look at verse 23. Now after many days were past, the Jews plotted to kill him. Eh? Sasa we wakasema sasa we tutakuua. Wakafanya mpango. They wanted to kill him. Why? Let's see verse 24. But their plot became known to Saul, and they watched the gates day and night to kill him. 25. Then the disciples took him by night and let him down through the wall in a large basket. Isikia? Huyu jamaa kwa vile alitesa watu na kwa sababu pia ni tisho kwa Wayahudi, they are plotting, they are planning to kill him. But the disciples of Jesus wanamchukua, wanamweka kwa kikapu kama Musa, wanampitishia kwa ukuta. That's why I tell you there's some wisdom you must learn. Listen to this. You need God's wisdom in life. In life, you need God's wisdom. So unakumbuka wakati Daudi alijifanya yeye ni wazimu, akaanza kutoa mate. Si unakumbuka that time?
Yes.
Because wisdom is how you respond to a matter. When faced with a crisis, how do you respond? The wisdom, that's what we call wisdom. So, do you remember Solomon when he asked for a knife or for a sword to cut the child into two so that he can give half to this woman and half to the other woman?
Yes.
But the woman whose child had not died said, no, please, king, please give the living child to that woman. Then the king discerned, this child belongs to this woman. That is wisdom. Praise the name of the Lord.
Amen.
Just continue. Verse 26. Lakini si uende supermarket uweke unga, uweke wamama, mnajua mahali mnaekanga. Si nyinyi wenye hawajakuja ati msilipe na mafuta na useme hiyo ni wisdom tulihubiriwa na pastor, unaweka kwa kikapu unapitisha mlango ya hiyo ni wizi. Eh? Praise the name of the Lord.
Amen.
26. Saul at Jerusalem. Now Saul is at Jerusalem, this place.
Trying to tell them.
And when Saul had come to Jerusalem, he tried to join the disciples. Look at that. But they were afraid of him. So unaona?
Yes.
They tried. He tried to join the disciples, but we are afraid of him and did not believe that he was a disciple. Hata mimi singeamini. Unajua kwa nini? Huh? This same person ananikaribia ni mwenye tu alikuwa ananitesa na alikuwa na hata barua kutoka kwa the chief priest. Huh? Wakubwa wa dini walikuwa wamemfukuza. Sasa anataka within a fraction of time amebadilika na anataka sasa akuwe one of the disciples. So that shows that either he wanted to terminate the disciples, alikuwa anataka awamalize, awaue ama wapeleke korokoroni. Let's see verse 27. But Barnabas took him and brought him to the apostles, and he declared to them how he had seen the Lord. Look at that. But Barnabas took him and brought him to the apostles, and he declared to them how he had seen the Lord on the road, And that he had spoken to him, and how he had preached boldly at Damascus in the name of Jesus. Sasa Sauli anaelezea pia vile alikuwa pale na vile alimuona Mungu, na wako na mtu anaitwa Barnabas. Verse 28, so he was with them at Jerusalem, coming in and going out. 29, we read together. And spoke boldly in the name of the Lord Jesus and disputed against the Hellenists, but they attempted to kill him. Bado walijaribu kumuua. Verse 30. When the brethren found out, they brought him down to Caesarea and sent him out to Tarsus.
They Cyrus
Hey, wapendwa wakaona huyu atauawa, so wakampeleka Kaisaria, wakamtuma pale Tarsus. Bwana asifiwe. Waliona huyu ni kama mob justice. Waliona huyu akifikiwa na wale watamuua. Si unajua kuna ile unasema msimpige na wanasikia, lakini kuna ingine unaona hawa akikuja hivyo watamuua, so disappear. Now let's go to verse 31. Then the churches throughout all Judea, Galilee, and Samaria had peace and were edified, and walking in the fear of the Lord and in comfort of the Holy Spirit, they were multiplied.
and encouraged the Holy
So the church prospered. Praise the name of the Lord. In Judea, Galilee, and Samaria, the church prospered. People multiplied. The believers there were edified. Let's read verse 32. Let's read verse 32 now. We see something else. Tutaona majina pale inatajatajwa pale. Tutaona uponyaji ikifanyika hapo. Tutaona mtu anaitwa Aeneas. We have somebody by Tabitha ambao waliponywa na Dorcas or Tabitha being raised back up from the dead. Let's read verse 32. Now it came to pass as Peter went through all parts of the country that he also came down to the saints who dwelt in Lydda. 33. There he found a certain man named Aeneas who had been bedridden 8 years and was paralyzed. Akapata jamaa amewekwa kwa kitanda miaka 8 na alikuwa paralyzed. Praise the name of the Lord. 8 years. Afya ni baraka.
Amen.
Bwana asifiwe. If you have 2 feet, you are walking, please thank God.
Amen. Amen.
If you have 2 hands that you can lift without pain, please thank God for those hands.
Amen.
This man has been bedridden 8 years, paralyzed. Huh? Let's see. Verse 34. And Peter said to him, Aeneas,
Yes.
Jesus.
Jesus the Christ heals you.
May take care of
Arise and make your bed.
and
Then he arose immediately. 35. So all who dwelt at Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. Una imagine wewe mtu amekaa miaka 8. Miaka 8 pale kwa kitanda. Eh? Alikuwa na stroke, ako na stroke kwa kitanda. But somebody comes and he says, in the name of Jesus, the Jesus I preach, Christ that I preach, he says, receive healing. In fact, he says to him, Jesus the Christ heals you now. He tells him, arise, pick your bed. And he immediately rose. And the Bible says, and many saw that and turned to the Lord.
Amen.
Let me tell you something. Why do miracles, signs and wonders, they follow believers? We that believe. They follow us. We don't follow them. Listen, we don't follow signs, wonders. They follow us. They come after us. But for non-believers, they follow what? The non-believers, they see miracles, signs and wonders. That is why they turn to God when they see signs and wonders. Wakati wanaona miujiza, ishara, hapo ndio wanafanya nini? Wanamkimbilia Bwana. So these people are turning to the Lord because they have seen the miracles that have been done by the hands of the apostles. Have you seen that?
Do you see that?
Yes.
Yes.
36. We have Dorcas restored to life. Dorcas is Tabitha.
2 and
Let's read verse 36. And at Joppa there was a certain disciple named Tabitha, which is translated Dorcas.
there which
This woman was full of good works and charitable deeds which she did.
and helping the
I want you to get that scripture. She was a woman full of good works and charitable works. Charitable deeds. Good works. Matendo mazuri. Amen.
Amen.
I want to endelea. But it happened in those days that she became sick and died.
And her body
When they had washed her, they laid her in an upper room.
and was.
Amen. Amen.
Amen.
Na hii ni kizazi mmezaliwa kukiwa na hizi modern, ha? Hizi nyumba za kuhifadhi maiti. Sisi mimi nakumbuka mtu wa person alikuwa anawekwa na hapo nyuma ya nyumba na panatengenezwa vizuri. Amen. Yes. I know those things. Mnaenda unaona anatengenezewa hapo, walikuwa wanatengeneza hizo vitu za freezer ilikuwa inatengenezwa ile loko, na huyo mtu hatanuka. Alafu wakati wa mazishi pia inakuwa sasa hiyo ndio kwa mafuta. I want you to see, I'm relating to the scriptures. Unacheka, ni kweli? These things are true. Hey. Sasa kabla, that's why you find people from Western na siwaingilii sana, wanawezekana maiti siku kadhaa. Ati hii wakati huo mtu ataenda hawatasikia kitu, wamekaa na yeye, wamezoea maiti iko kwa nyumba na wako kwa nyumba. Now that was not a topic. Some things are demonic, a topic for another day. But now you find after that, walimchukua wakamuosha. But something happened. Something happened as they did that. They washed her, and then they did not take her to the mortuary of that day. They laid her in an upper room. Wakamweka an upper room. Mahali maybe walikuwa wanakutana kwa maombi, wakamweka hapo. Verse 38. And since Lydda was near Joppa. Kumbuka ametoka Lydda, Lydda amepatana na Aeneas, ashamponya. A person alikuwa na stroke, tuseme ni stroke tu. Alikuwa na, he was paralyzed, so akamponya. So ako Lydda. Lydda si mbali, not far from Joppa. So the disciples, since Lydda was near Joppa and the disciples had heard that Peter was there, they sent two men to him, imploring him not to delay in coming to them. Then Peter arose and went with them. When he had come, they brought him to the upper room.
Nine.
Kitu ya kwanza wakati walifika, walimpeleka upper room. Amen. Let's see what happened. And all the widows stood by him. I mean, sorry, all the widows, wale wajane, they stood by him weeping. Wajane walikuwa wanalia. Na hiyo si widows ya dirisha. Hiyo ni widows ya wajane. Widows ya dirisha iko na N, windows. Lakini hii ni widows. Unasikia? Amen. So hawa ni wajane. Wajane wakasimama by Peter, weeping, showing the tunics and garments which Dorcas had made while she was with them. Akawaonyesha, wakaonyesha zile nguo walitengenezewa na Dorcas. I want you to see that. Please take it from me. Whatever revived this lady was her good deeds and charitable works. Imagine kasindano. Na moi imekuwa. Mnajua zile imekuwa za ku Crochet, yes.
Protein.
Hizo za wewe hujui, huwezi jua. Yeye hata si Mkenya. Sasa walikuwa hiyo tu ndio inafanya huyu afufuliwe. Wanasema hapana, huyu ametushonea nguo. Alitetewa na crochet hiyo ya kushona. Kasindano ndio kalimtetea. Imagine sindano hapo ka crochet tunasema kushona, hapo ndio kalimtetea. Am I speaking to somebody?
Yes.
Hebu nisome 40. But Peter put them all out and knelt down and prayed. Aliwarusha wote nje, akamwambia tokeni. Let me tell you something. If you are going to pray for somebody, na wale watu wako huko hawana imani, watoe wote nje. Sawa?
Yes.
Watoe wote nje. Unaingia na mtu unajua huyu anajua ni serious, huyu ni serious. So aliwatoa. He put them all out and knelt down and prayed. And turning to the body, he said, Tabitha, arise. And she opened her eyes. And when she saw Peter, she sat up. Imagine maiti umeambiwa, rise. Naona ni Peter. Man, these things are true. Praise the name of the Lord. Akaamka. And the Bible says, then he gave her his hand and lifted her up. And when he had called the saints and widows, he presented her alive. Sasa akamwambia, kujieni sasa mtu wenu. Akawapatia. Amewapatia the widows. Akawapatia wale wajane. Si mmesema amewashonea hizi manguo na hamwezi taka kupoteza, ndio. Sasa mchukueni ndio huyu. 42. And became known throughout all Joppa, and many believed on the Lord. So it was that he stayed many days in Joppa with Simon a tanner. Now, listen to this, people of God, as I finish on that, is that watu wanaweza kukumbuka na nini wewe? Imagine today we are reading of Tabitha and Tabitha Dorcas because of her crochet. Hapo kasindano tu ndio kanafanya tumkumbuke. Amen.
Amen.
Wewe unaweza kukumbukwa kwa sababu gani? Am I speaking to you? Kwa nini unaweza kukumbukwa? Amen.
Amen.
Let me tell you something and try it. Unaweza nunua handkerchief za 20 bob. Ngapi? 5 kila wiki. Hiyo ni pesa ngapi? Ni so. Hakikisha every week umepatia mtu kitambaa. I mean 5 people kitambaa in a week. You will tell me what will happen. You will tell me what will happen. Am I speaking to somebody? Try it. Bwana asifiwe. Let me tell you something. I want to give an example. Come. Acha nimpe example. Nataka nikubariki. I want to bless you. Ati amen. Ngoja. Simama hapa. Simama hapa. Shika hii. Ushike na mkono. Isiguze chini, shika hii. Sawa. Kuna hiyo? Shika hii. Shika hii. Shika hii. Na usiangushe kitu. Shika hii. Shika hii. Can you take it? Why? You are full. Unaona? Katu hivyo, usiangushe kitu, ukiangusha unalipa. Now, this is how we behave. Mwangalie, this is how we behave. God has given us potential, But we put everything to ourselves. Kila kitu tunaiweka kwetu. Tunataka ikae na sisi. What if huyu alipewa akapatia mtu mwingine, akapewa huyu, si ndio? Akapatiwa, akapatia huyu, akapewa, akapatia mwingine hapa, akapatiwa, akapewa mwingine, akapea mwingine, akapea mwingine, akapea mwingine, hii akapea mwingine. What will happen? Somebody tell me. Ni nini itafanyika?
Will be free to receive.
Yes, you keep receiving, anapeana. Praise the name of the Lord. Get it. That is how we are. We have potential. Sikia, hiyo potential. Ha? Kuna kitu kwa science tulisoma tuliita saturation. Ha? Ile unapata kama ni kitu imeloa maji, kama ni hii imekunywa maji, haiwezi kunywa zaidi. Kama ni hii kitambaa nikiweka kwa maji itakunywa maji sawa, lakini kuna level haiwezi pitisha. That's what we call saturation. Tumepewa gift na Mungu, lakini hiyo gift tumepewa, tumekuwa saturated nayo such that we can't exploit more. Praise the name of the Lord. Imagine kama Dorcas alikaa na hiyo gift yake. Just look at it. Alikaa na hiyo gift yake. Amekaa na that gift, amekaa nayo, amekaa nayo, halafu akakufa. Angefufuka? Angefufuliwa na mtu? Anatetewa na ile capacity aliyo nayo. Ule uwezo alio nao ndio unamtetea. Am I speaking something?
Yes.
And during my meditation today, I was meditating and I saw and I declared, there is nothing that I will be hindered to do. Why? I have the capacity. Niko na uwezo. But whatever we have, we see as if when we give it, it shall disappear. Itaishiwa. Who told you? There is a principle of how things happen. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible tells me in the book of Luke 6:38, give, it shall be given unto you. The same measure you use on people will be used on you. Amen. Let me tell you something, and this is true. If you become a giver, your hand shall never take a day without receiving. Am I speaking to somebody? There is a woman who gave a testimony here. Hapa on Sunday. Alisema yeye, alisema atajaribu kuwekea pasta wake airtime. Aone hivyo walikuwa wanahubiriwa na pasta wao kama ni kweli. She said she was here. She gave a testimony. From then up to date, she have never strained kutop up credit on her phone. Am I speaking to somebody? I'm saying that to connect what Dorcas did. Tabitha. Imagine a crochet. Hiyo ya kushona ndio inamtetea, inamfufua. It is somebody say that the richest place on earth is the graves. Because the people who died, they died with their callings, they died with all the capacity God had given them, with all the wealth, the power to produce wealth, they died with it without imparting somebody with it. They died. Wakakufa. They died. I want to challenge you today in the name of Jesus. You can do more than you are doing today. Let's speak to somebody. You have a lot of potential. Na ndio unaona hata kanisani kakitu ka 2,000 tunaweza kusema watu 100 na tusifanye 200. Nani atatoa 200? Unaona ile mchezo ile nitatoa shilingi 10. Natoa mbao. 200 shillings. A project of 10,000.
Iko na watu 100. What is happening? It is because we have not come to a place where we want to exploit kile Mungu ameweka ndani yetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm telling you that little skill, that little knowledge, that little deposit God has done, has made in you can save a generation and can also save you. Bwana asifiwe. Lakini tunakaa tunaangaliana, huyu analeta nini, huyu analeta nini, huyu amefanya nini? Ha? Ndio unapata ya kwamba mtu mmoja anajenga kwake very easy. Mtu mmoja anajenga a bungalow of 50 million kwake, 50 million. Kanisa inahitaji 10 million na haijengwi, na iko na zaidi ya watu 1,000. What is happening? It is because there are people who are not exploiting, they are keeping like what we have done, we have seen you too. Wanajiwekea vitu zote ni kwao, hawataki kuachilia, wanataka kila kitu ikuje kwao. The last story I'm giving is a gentleman I know. He used every now and then to surprise me na gifts na pesa, like kwa wiki mara mbili, at least twice. It got to a place and he did it like far, like a period of like 3 years na kitu. And that time that man prospered very much. Aliendelea sana for 3 years. Then after a period of short time, I don't know what attacked him. Akaambiwa na mtu mambo yangu, akajidisconnect. From that time until now, still struggling. Because he thought what he had is for himself. He kept it to himself. So akafunga nini? Akafunga channels za kupokea. When you don't release, you close or you lock doors to receive. Unafunga milango ya kupokea. Amen. Si Mungu tu atusaidie. Mungu atupatie neema. Mungu atupatie uwezo. Praise the name of the Lord. May God help us and enable us. Mungu atuwezeshe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa nini watu wanadharau kanisa? Kwa nini watu wanadharau wachungaji? Kwa nini waumini wanadharau makanisa mengine? Ni kwa sababu hajaelewa ya kwamba they are one body. Wao ni mwili mmoja. One body. Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie tu. Mungu atusaidie. Let us play our role, our part as believers.